Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.
Ninajua kwamba Mungu ameandaa nafasi hii ili tukaweze kuingia katika hii platform ya Simbanest Radio and Simbanest TV, kwa YouTube, kwa TikTok, Instagram, kwa X na kwa mambo, kwa kila kitu chote.
Oh yes.
Tunashukuru Mungu ni kwa sababu yako wewe mtazamaji wetu, na kwa sababu yako wewe msikilizaji wetu.
Yes.
Wewe ni wa maana katika maisha yetu, kwa sababu kama haungalikuwepo sisi hatungekuwa tuna lihubiri neno la Mungu mahali hapa.
Oh yes.
So tunashukuru Mungu kwa sababu muko and you are there for us.
Oh yes.
Today, the word which God He has given me. Now we are the month of March. And the topic of today is a month of breaking the camp. The month of breaking the camp. Na hiyo iko katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 1:6 mpaka 8. What is the meaning of breaking the camp? Hebu tusome hiyo neno, nabii wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 1:6 mpaka 8.
Basi nitaweza kusoma
Yes.
Kumbukumbu la Torati 1 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa Basi nitaweza kusoma.
Yes. Wa 8. Yes.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Yes. Yeah. Yes.
Mstari wa 7, geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Yes. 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 Yeah. Yes.
Mstari wa 8, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wote baada yao.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema Mungu akanena na Musa, hawaambie wana wa Israeli ya kwamba mumekaa hapo ambapo mumekaa kwa muda mrefu.
Oh yes. Oh yes.
Saa hii geukeni, muangalie yale ambayo Mungu ameweka ni kwa ajili yao siku ya leo.
Yes.
The meaning of breaking the camp. Hatutakaa katika maisha ya comfort zone.
Oh yes.
Hautakaa maisha ambayo uko umekaa maisha ya mateso, umekaa maisha ya kilio, umekaa maisha ya dhiki, umekaa maisha ya shida, miaka nenda rudi.
Oh yes. Yes.
Siku ya leo Mungu ametutuma mahali hapa, anatuambia tukuambie ya kwamba ungeuke. Hebu rudia hiyo mstari wa hiyo mstari inaanza.
Oh, hiyo mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana Mungu wetu, nitarudia mstari wa 6.
Yes.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema,
Bwana Mungu wetu alituambia
mlivyokaa katika mlima huu yatosha.
tumekaa katika huu mlima, imetosha, imetosha kukaa mahali ambapo uko. Wengine wanakaa maisha ya madeni, wengine wanakaa maisha ya madawa, wengine wanakaa maisha ya vitisho, wengine wanakaa maisha hata ya kuogopa pa kifo. Nimekuja siku ya leo, tumekuja mahali hapa tukuambia kwamba yametosha. Biblia inasema ya kwamba Yesu pale msalabani akasema ya kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Mm. Yes.
Yesu alibeba shida zako zote.
Mm. Mm.
Yesu akabeba maovu yako yote.
Mm. Yes.
Yesu akabeba maafa yako yote.
Mm. Yes.
Unastahili kumwangalia yeye, unastahili kumwangalia yeye.
Mm.
Na hiyo ndio maana ametutuma mahali hapa nikiwa na mtumishi wa Mungu Kasisi Titus Mwema, tukuje tukuambie umekaa hayo maisha, umekaa hayo maisha ya shida miaka mingi.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Oh my God, geukia sasa uone yale ambayo Mungu amekusudia ni kwa sababu yako.
Mm. Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna nchi nzuri ambayo imejawa na maziwa na asali.
Mm. Yes.
Kuna mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Zaburi 30 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba kilio huja usiku, lakini furaha huja asubuhi.
Uh-huh. Mm. Mm. Uh-huh. Mm-hmm. Yeah,
Unaweza kuwa umekaa maisha ya kilio, umekaa maisha ya vitisho, umekaa maisha ya kung'ang'ana, miaka nenda rudi, lakini siku ya leo tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Yes. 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 Mm. Uh-huh.
Tumekuja kukuambia kwamba umekaa hayo maisha ya shida miaka mingi, Yesu amekuja, Yesu ametutuma mahali hapa ili utoke hayo maisha.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Oh, yes.
Hallelujah.
Thank you. Amen.
You need to break the camp and move forward.
Mm. Mm.
Mungu hataki uangalie nyuma.
Uh-huh.
Mungu anataka uangalie mbele. Saa hii ni mwezi wa 3, tunaelekea mwezi wa 4.
Angalia mbele. Yes.
You need to look forward. Unastahili kuangalia mbele, maana mbele ndio kuna destiny.
Yes.
Mungu hataki tuangalie nyuma, maana kwa nyuma kuna hatari.
Aha. Kuna hatari.
Nyuma kuna hatari.
Kuna hatari.
Nyuma kuna hatari.
Kuna hatari.
Nyuma kuna hatari.
Kuna hatari.
Ndugu yangu, nyuma kuna hatari.
Mm. Kuna hatari.
Ndugu yangu, dada yangu, nyuma kuna hatari.
Yes. Kuna hatari.
Wacha kuangalia nyuma, mwangalie tu Kristo.
Yes. Angalia Kristo.
Angalia vile Mungu amekutoa, ama mahali ambapo amekutoa.
Yes.
Angalia mahali ambapo Mungu amekufikisha.
Mm.
Sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya ujanja wako, lakini kwa sababu ya neema za Mungu.
Ah. Yes. Eh.
You need to move forward.
Mm.
Usiangalie nyuma kama bibi ya Lutu.
Ni kweli.
Ukiangalia nyuma utabaki kuwa jiwe la chumvi.
Eh. Aha.
Mungu ananena na wewe.
Mm. Ehe.
Wacha kuangalia nyuma.
Aha.
Wacha kuangalia yale ambayo umepitia kwa muda mrefu.
Yes.
Angalia mbele, maana mbele kuna mazuri.
Mm. Yes.
Mbele kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia.
Mm. Ni kweli.
It might be mwezi wa kwanza hakuna kitu ambacho umepata.
Mm.
Mwezi wa pili ndio huo, haujapata kitu.
Yes.
Mwezi wa tatu ndio huu, unaelekea kuisha, haujapata kitu.
Ndio. Yes. Mm.
Mungu yupo ni kwa ajili yako.
Yes.
Kuna tumaini.
Mm.
Hata mtu ukikatwa kwa sababu ya harufu ya maji utachipuka tena.
Yes. Mm. Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema, as we proceed in this third month today, let us see Luke chapter 15 verse 11 to 32.
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Hiyo hatutasoma. The story of the lost son.
Mm.
Tunajua habari ya lost son, yule
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
mtoto wa nyuma, vile aliambia mzazi wake, nataka unipee mali yangu, nataka unipee urithi wangu, maana mimi ni mkubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mali yangu. Yes. Mm.
Na baba yake akampea.
Mm.
Hiyo ndio maana Biblia inasema chochote ambacho tunachomuomba Mungu atatupea.
Yes. Atatupea.
Matthew 7:7.
Mm.
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata.
Mtapewa. Mtafunguliwa. Ni mtaweza kuona. Mm-hmm.
Hakuna mtoto anaweza simama ambie baba yake nipee mkate, ampee jiwe, ama unipee samaki, akupee nyoka.
Mm-hmm. Yes. Mm, kweli. Mm. Aha. Ni kweli.
Hiyo ndivyo Mungu wetu wa mbinguni.
Mm-hmm. Yes.
Chochote ambacho tunachomwomba Mungu atatupea.
Mm. Ni kweli.
Angalia this younger son.
Mm-hmm.
He asked his father to give him his inheritance, and his father gave unto him.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
We look at the younger son. Today, let us see how about the older son. Vile kijana alipewa na mwisho akaenda nchi za mbali, akatumia urithi wake vibaya. Wengine Mungu amewapatia vipawa, but they are misusing. They are misusing the power.
Kweli.
They are misusing the anointing which God he has given them. Mungu, kuna wengine watumishi wa Mungu amewapatia karama ya kuombea watu, viwete wanatembea, saratani zinapona, miujiza na ishara zinatendeka, na pia wako na kibali cha watu, lakini wanatumia hicho kipawa vibaya.
Yes. Yes.
Watu wanatumia kwa kujinufaisha. Hata wengine wanalala na washirika. They are misusing the anointing which God has given unto them. Hallelujah.
Amen.
Kijana akaenda akatumia urithi wake vibaya. Wakati alipotumia vibaya, urithi wake uliisha, pesa ziliisha.
Elisha.
Alitumia na malaya, alitumia vibaya, sio vizuri. Kile ambacho Mungu amekupatia ukitumia vibaya. Kama Mungu amekupatia talanta, ifanyishe kazi kwa njia ambayo iko sawa.
Inafaa.
Kama Mungu amekupatia pesa, hizo pesa ambazo Mungu amekubariki nazo zikusaidie na pia zifanye kazi ya Mungu.
Yes. Yeah.
Pesa zisikue za kunyanyasa mayatima, za kunyanyasa wajane.
Yes.
Mungu amekupatia mali, na hiyo mali ambayo amekupatia unastahili kumpatia sehemu yake ya kwanza.
Yes. Kweli.
Tuko pamoja? The Bible says, honor the Lord with your substances, because he is the one who gives you the power to make wealth. Pesa hizo ambazo uko nazo sio ujanja wako ama masomo yako, lakini ni Mungu amekupatia.
Yes. Kweli. Yeah.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Hizo pesa unamtumikia nazo. Hata katika studio tuko hapa pia. Hii studio it needs money. Sisi ambao tuko hapa hatuwezi kuja hapa tuhubiri na tutoke hata hapa, hata haujatoa hata kobore, hata hujatoa hata maziwa. Hallelujah.
Amen.
Tuko na familia zinakula, na hapa ndio shamba ambalo Mungu ametuweka. Hapa ndio tunastahili kukula. Kuhani ukulia kwa madhabahu. Ni nyinyi ambao mko hapo ili mkaweze kusikia hii neno, ili neno iwabariki,
Amen.
na pia msupport hii kazi. Hii kazi ya Mungu tunahubiri bure. Hii tunahubiri bure, free of charge. Lakini iko na gharama. Iko na gharama injili, wapendwa.
Yes.
Biblia inasema tumepewa bure na si tupeane bure. Tukifanya hayo yote, hii injili pia ni gharama. Haleluya.
Amen.
Hii sauti ambayo inatoka, kuna mahali imetoka.
Yes.
Kuna nguvu ambazo ziko behind that power. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio maana Biblia inasema wakati wa Elijah na yule mama mjane, angalia yule nabii Elijah akatumwa na Mungu kwa huyu mama mjane wa Zarephath.
Yes.
Angalia huyo mama mjane, kulikuwa na ukame, kiangazi, miaka 3.5.
Yes. Yes.
Na ni nabii Elijah alitabiri kwa sababu ya vichwa gumu za wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema Kwa nini Mungu hakutuma Elijah kwa mama ambaye ako na watoto na pia kwa mama ambaye pia ako na mzee? Na katika Israeli pia kulikuwa na watu ambao ni matajiri. Lakini Mungu akatuma mtumishi wa Mungu kwa nabii, kwa huyu mwanamke. Angalia, huyo mwanamke alikuwa amebakisha kauga kadogo akule hiyo siku na mtoto wake na wakufe.
Mhm. Mhm.
Angalia, alikuwa akitafuta kuni za mwisho. Mtumishi wa Mungu akakuja akamwambia, mama, nitengenezee kwanza, nitengenezee mimi kwanza. After kunitengenezea, ile imebaki, endeni mjitengenezee.
Yes.
Mama hakuwa mchoyo
Mm.
vile wengine siku hizi ni wachoyo. Haleluya.
Amen.
Akamtengenezea.
Mm.
Biblia inasema wakati alipomtengenezea, wakati alipoenda akaangalia mahali ambapo ametoa unga, akakuta ya kwamba unga imejaa, imejaa, imejaa.
Amen.
Kuna secret behind giving to servants of God.
Mhm. Mm.
Nilikuwa ninasema kijana akaenda akatumia pesa zake vibaya.
Yes.
Wakati alipotumia vibaya, akaanza maisha yake ikaharibika.
Mm. Mhm.
Wakati ilipoharibika, Biblia inasema ya kwamba akaanza kutafuta kazi.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua wakati alipotafuta kazi, alipata kazi ya kulisha kondoo nguruwe.
Mhm. Mm. Mhm.
Na wakati ambapo alipoanza kulisha nguruwe, unajua maisha yake ilikuwa imeharibika.
Mhm. Yes. Mm.
Kupata chakula ni shida.
Mhm.
Alikuwa hata anakula
Mhm.
leftovers zile ambazo nguruwe alikuwa anakula.
Mhm. Mm.
Wengine siku hizi
Mhm.
wametoroka, wametoroka kwa Mungu.
Mm. Yes.
Na ndio maana uko huko nje uking'ang'ana,
Mhm.
Simbanest Radio, sauti
ndio maana uko huko nje ukilia, uko na mateso mengi. Utakula makopo mpaka lini?
ya Mwananchi.
Utakula makopo ya nguruwe mpaka lini? Hii dunia iweze kupatia amani. Amani ya kweli iko kwa Mungu.
Kweli.
Huyo kijana akakumbuka, akasema, wacha nirudi kwa baba yangu.
Yes.
Hapa ninateseka.
Mm.
Hapa ninateseka.
Yes.
Heri nirudi huko.
Mm.
Saa hii sistahili kuitwa mtoto sasa wa baba. Lakini saa hii ninastahili kuitwa hata mfanyikazi. Kijana akasema, mimi nimekosa mbele ya Mungu na mbele ya baba. Wacha nirudi. Wakati aliporudi, unajua yale ambayo iliendelea.
Ni kweli.
Babake alipomuona, uchungu wa mwana haujuaye ni mzazi wake.
Ni kweli.
Hata kama alikuwa ametoroka na akaenda akakaa miaka mingi, akaharibu urithi wake.
Mhm. Yes.
Aliporudi kwa mzazi wake, mzazi wake alimpokea.
Eh. Mhm.
Alimpokea na akambusu.
Mhm.
Na hiyo siku kakuwa na sherehe.
Kweli.
Hata kama uko huko nje ukifanya dhambi,
Mm.
Yesu anakuambia urudi.
Yes.
Atakupokea vile ulivyo.
Mm. Yes.
Biblia inasema njooni vile mlivyo.
Mm.
Njooni vile mlivyo.
Yes.
Vile ambavyo umeharibiwa na shetani.
Yes.
Kuja.
Mm.
Kukakuwa na sherehe.
Mhm.
Kijana akavalishwa nguo nzuri.
Mm.
Akavalishwa viatu vizuri.
Yes.
Akavalishwa pete.
Mm.
Na kukakuwa na sherehe, watu wakakula.
Mhm.
Kukakuwa na sikukuu.
Mhm.
Na yule kijana mkubwa alikuwa huko nje, alikuwa huko akilima, akasikia kuna sherehe inaendelea.
Mhm. Mhm. Inaendelea.
Akakuja, akakuta yule kijana Yule ambaye alichukua, alipewa mali na baba yake,
Mhm. Mhm. Yes.
ndio sasa amerudi, na yeye ndiye amelinda vitu hizo za baba yake.
Hiyo muda yote.
Hata baba yake hajawahi hata mchinjia hata kuku, lakini kijana ni huyu alichukua urithi wake wote na akaenda, na sasa angalia, amerudi, ametengenezewa sherehe, hata ndama mzuri akachinjwa.
Akaenda.
Huyo kijana mkubwa akakasirika,
Akakasirika sana.
akakasirika. Huyu older son, he was always with his father. Are you always with the father? Wewe uko karibu na baba yako kila wakati. Lazima uwe na baba wako wa kiroho na pia baba yako wa kawaida. Kawaida. Kuna baraka aina tatu. Baraka za kwanza za Mungu. Mungu. Baraka za pili ni za mzazi wako yule aliyekuzaa.
Aliyekuzaa.
Baraka za tatu ni baraka za mzazi wa kiroho.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
This older son, he was always with his father. He was available whenever needed by his father.
Yes.
He was available. Are you available? The time when you are needed by your spiritual father, by your biological father or mother, are you available? Are you there? The elder, he is in charge of everything at home. He was of a charge of everything at home.
Yes.
Lazima Mungu akupee responsibility. Hiyo iko katika verse 31. Elder son are in charge of everything at home that belong to their father.
Yes.
What belongs to your father, it belongs to the elder son. Older son. Maana the older son is father, is mother. The elder son was always obedient to his father and his orders. Do you obey? Na hiyo ndio maana ya kwamba Biblia inasema ya kwamba na siku za mwisho kutakuwa ni siku za hatari.
Hatari.
Hata watoto watakuwa hawasikizi wazazi wao. Watoto wengine hawasikizangi wazazi wao, ni vichwa ngumu. Na hiyo ndio maana Biblia inasema children, obey your parents in the Lord.
Your parents.
Honor your father and mother so that you may live well.
Yes.
So that you may live years increasingly. Do you obey your parents? Do you listen to your father's orders? Hiyo ni verse 29. He responsibly uses their family property. Alitumia vitu vya familia vizuri. Kuna watu ambao wakiachiwa utajiri ama wakiachiwa urithi na wazazi wao, heri wao wauze na waende wakunywe pombe. Heri wauze na waoe mabibi wengi. Kazi yao ni kuexchange mabibi. Unataka mzungu, unataka mwa Russian, unataka Black America, unataka na wote tu wako the same. Hallelujah.
Amen.
Hakuna mmoja ako special kuliko yule mwingine.
Kweli.
Wote tu waliumbwa the same na Mungu. Na hiyo kitu ikawekwa mahali pamoja. Wengine wameacha njia za Mungu wakaingia katika njia zao. Na hiyo ndio maana wengine wanalilia kwa choo, kwa sababu wengine waliacha njia za Mungu. Sasa umeacha bibi yako ukaingia kwa mipango ya kando. Mipango ya kando itakusaidia na nini?
Hakuna.
Hao ndio watamaliza pesa zako zote. Na ulikuwa ukipeana Siku itafika hizo pesa zitaisha na utaanza kuombaomba.
Kweli.
Use the family property well. Use what God has given you well. That is why when he found celebration at home, he became hungry. He thought it was a way of wasting the family property as well. Alisikia vibaya. Alisikia vibaya. Mimi ninasikia vibaya wakati ambapo naona wengine pesa zao wanapeleka hata kwa ulevi, wanapeleka hata kwa ukahaba. Pesa zao wengine wanapeleka hata kuzimuni. Badala hizo pesa usaidie watu. Badala hizo pesa usaidie mayatima, usaidie mawajane. Badala hizo pesa kama ni mingi unatutumia hapa kama sadaka.
Yes.
Tunaenda tunakula nyama. Hallelujah.
Amen.
He protected their father, their family property. That is why he was in fear of the younger brother being given an inheritance again. Aliogopa. Huyo kijana sasa alichukua urithi na akaenda. Sasa amerudi, anataka urithi tena. Hallelujah.
Amen.
Tusikuwe watu ambao wakati ambapo ulikuwa uko na mwili mzuri, ulikuwa unaringia watu hata kwa kanisa huko unaenda. Lakini wakati ambapo umezeeka, wakati meno imetoka kwa mwili, unakaa kibogoyo, ndio wakati unaenda kwa pasa, unaanza kumwambia pasa niombee. Utaombewa nani? Utaombewa na nani? Na utaombewa namna gani? Ulikataa kumtumikia Mungu wakati ambao uko na nguvu. Wakati ambapo umezeeka, nguvu shetani amechukua nguvu zako zote. Ndio sasa unakuja kwa pasa. Ukikuja sitakuombea. Ukikuja sitakuombea. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, mkumbuke Bwana wakati unacheka, utakapolia atakukumbuka. Mkumbuke Bwana wakati uko sawa, wakati ambapo hautakuwa sawa, Mungu atakukumbuka. A sonship is more important than a brothership. A son. A sonship is more important than a brothership. You need to know that. A sonship is more important than a brothership. There's a big gap between a son and a brother. Kuna gap kubwa kuhusu a son and brother. Mtoto wa kiroho na mtoto ambao sio wa kiroho. Mtoto ambao ni wako wa kuzaa na mtoto wa kambo ama mtu mwingine. Brothers can be heartless. Ndugu wanaweza kuwa they are heartless. Heartless. Hey, heartless. What is heartless? Mtumishi wa Mungu. Heartless ni kuonyesha aje?
Kukuwa heartless ni kumaanisha kana kwamba yani ni mtu ambaye naweza nikasema kana kwamba yani ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu kibaya na asipojali.
Yes.
Akikifanya yani anaweza shika na akanyonga na akatupa kama hajafanya kitu chochote.
Yes. Mtu ambaye hana utu. Yes.
Hana ile huruma hata kidogo.
Hana huruma. Kama ndugu zake nani? Ndugu zake Yusufu hawakuwa na huruma na yeye. Angalia walipanga wafanye nini? Wamuuze.
Wamuuze.
Wamrushe kwa shimo.
Wamuue.
Na wamuue.
Kwa sababu alikuwa ni mwotaji ndoto.
Mm.
Kwa sababu baba yake alikuwa akimtengenezea makoti mazuri ya zambarau.
Mhm. Mhm.
They were jealous.
Mhm.
Can you see this brother?
Mhm.
They were heartless.
Mhm.
They were jealous.
Mhm.
They sold him to Egypt.
Mhm. Mhm.
They sold him
Mhm.
to other country.
Mhm.
Walisema sasa mambo ya Yusufu sasa hatutawahi kuyasikia tena.
Kweli.
Tumemalizana na yeye.
Mm.
Tumemalizana na mwotaji ndoto.
Mhm.
Tutaenda tuambie baba yake.
Mhm.
Eh? Kijana ameuliwa.
Mhm.
Amekuliwa na simba.
Mm.
Hata shati yake, nguo yake ndio hii, hata iko na damu.
Mhm.
Wakaenda wakamdanganya.
Mhm.
Lakini siku moja, siku moja
Mm. Mhm.
walienda kumwomba msaada.
Mhm.
They were heartless.
Mhm.
Unaweza ona ndugu toka nitoke, anaua ndugu yake, anamchinja kama kuku.
Mhm. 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 Mhm.
Eh?
Mm.
Dada.
Mm.
Niliona kisa kingine, baba mzima, umezaa mtoto msichana mdogo, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata ako na miezi 6 na unalala na yeye, anakufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
What is that?
Mhm.
Saa hii watu hawana huruma.
Mhm.
Saa hii watu hawana utu.
Utu. Mm.
Tunaona Kaini anaua ndugu yake.
Mhm.
He was heartless.
Mhm.
He was jealousy.
Mhm.
Kwa sababu pia sadaka yake ilikataliwa na sadaka ya Abeli ikakubalika.
Ilikataliwa. Ikakubalika.
Cain killed his brother Abel.
Mhm.
Cain was jealousy.
Mhm.
Merciless.
Mhm.
People, they are merciless.
Mhm.
Hawana huruma.
Mm.
Hata ukiona mtu akitembea hata anatembea, huyu mtu sio mlevi, lakini anatembea hivi tu.
Mhm. Mhm.
Ni kama huyu mtu hana chakula.
Mm.
Anaweza kuwa amekaa hata siku karibu wiki mzima na uko na pesa zinaanzia kwa bank na wewe saidia.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata zikikaa huko kwa bank zitasaidia namna gani?
Mm. Mhm.
Siri usaidie watu
Mm.
na utakufa uziache. Hallelujah.
Amen.
Merciless like the elder brother towards a younger brother. Liars.
Mm.
Liars ni watu waongo. Jacob lied to get his brother blessing.
Mhm.
Tunaona Yakobo anadanganya ili apate baraka.
Mhm.
Esau ndio firstborn, ndiye anastahili kupata baraka zake.
Mm.
Lakini tunaona hata mama yake
Mhm.
anadanganya. Anamwambia Jacob, enda utengeneze kakitu haraka. Ni Jacob ama ni Esau? Enda utengeneze.
Utengeneze. Esau.
Baraka za Esau zikaibiwa.
Mhm.
Tuko pamoja. Nothing can replace sonship. Nothing can replace sonship. A son is a son. Mtoto ni mtoto. And a father is a father. Mama ni mama. Hata kama umemshinda na pesa. Hata kama umemshinda na unono. Mama ni mama. Baba ni mama. Baba ni mama. Wengine wanakaa maisha hayo kwa sababu walisahau wazazi wao. Kumbuka wazazi wako wa kimwili na pia wazazi wako wa kiroho. Tukiwa hapa sisi ni wazazi wako. Despite the challenges, home is home. Let us always remember our home. Let us remember our home. Home is home. Let us remember our home. Hallelujah. Kumbuka nyumbani.
Kumbuka nyumbani, kumbuka wazazi wako. Tumia urithi wako vizuri, na Mungu wa baraka atakubariki na pia atakuinua. Kwa hii nafasi mimi wacha nimalizie hapo, ila sasa nipatie hii kipaza sauti mtumishi wa Mungu Kasisi Titus anaweza kutuambia kitu. Haleluya. Tunapo endelea kumalizia, na Mungu atatubariki. Karibuni sana, karibu sana.
Asante. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Na kusalimu tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante kwa sababu ya neno mzuri ambapo mtumishi wa Mungu ameweza kuongea kana kwamba pale ambapo tumezunguka, tumeishi kukaa yatosha, tunafaa tusonge mahali pengine. Na mimi mpendwa, nitaweza kukuambia kana kwamba ukweli na kinagaubaga ni kana kwamba hauwezi ukaondoka mahali ambapo unazungukia ikiwa utakataa kukubali Kristo, ikiwa utakataa kukaa kwa Baba, maana yeye ndiye aliye na uwezo wa kuweza kubadilisha na kutuondoa kule ambako tumeweza kukaa. Wengi wamezungukia mahali pamoja, wengi wameishi katika makazi ambayo mara mingi wametamani kuweza kuwa na mabadiliko, aweze kuinuka kwa kiwango, lakini aibu inamzunguka, aibu inamtembelea kila wakati.
Yes.
Mahali popote anapoenda huwa anapatana na kukataliwa, huwa anapatana na vita ambayo si vita ya kawaida.
Yes.
Na ukiangalia kazi ambayo anayoifanya, wakati mwingine hata unauliza kazi hii ni kazi gani ambayo inafanya mtu akaweze kulia. Ilikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anaelezea na akilia sana kwa sababu ya kufutwa kazi, na ile kazi analipwa ni mtu ambaye amesoma, lakini ile kazi analipwa 5,000. Imagine 5,000 inakufanya ulie atikisa, na maana umesimamishwa kazi. Mpaka nikamhurumia sana, mpaka nikasema kana kwamba laiti angejielewa, laiti angejielewa. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wanazungukia mahali pamoja. Sasa mtu amezoea na kuweza kuona kana kwamba hiyo kidogo ambayo anapatiwa inamtosha yeye. Sasa tumeishi katika maisha ya kutosheleka vitu ambazo haziko.
Yes.
Tumeishi maisha ya kudanganyika tuko sawa, ili hali hatuko sawa. Wewe unajua kana kwamba wewe ni mgonjwa na unajidanganya uko sawa. Wewe unajua kana kwamba unaishi njaa na unajidanganya uko sawa. Wewe unajidanganya kwa mambo ambayo yanafanyika katika maisha yako kana kwamba uko sawa.
Yes.
Unaoa na ukai kwa ndoa, unaoleka na ukai kwa ndoa, unaoa na ukai na watu katika ndoa ambao umefanya.
Yes. Yes.
Watu wanakuacha, wewe unaachwa. Badala ya kujiuliza ni kwa nini mambo kama haya yanaweza kufanyika.
Yes.
Lakini ni kwa sababu tunazungukia mahali pamoja, na tunajifanya na kujidanganya kana kwamba yatosha.
Yes.
Haitoshi mpendwa.
Yes.
Ni vizuri tukajua kana kwamba hapo tumekaa, hicho kiwango ambacho tuko si kiwango chetu.
Yes.
Tunahitaji kutoka pale na tukasonge kiwango kingine.
Yes.
Na hauwezi ukatoka mahali ulipo kama haujamshirikisha Mungu.
Yes.
Maana Biblia inasema kana kwamba katika kila jambo mkaweze kunishirikisha mimi, katika kila jambo mkapate kunitanguliza mimi, nami nitaweza kufanikisha mambo yenu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana wetu ndiye aliye na uwezo wa kufanikisha mambo.
Yes.
Mungu wetu katika kila jambo tukimweka kipaumbele atatushangaza.
Yes.
Mara mingi tumesema kana kwamba ndio tumeokoka, lakini swali ni moja. Wewe ambaye unasema umeokoka na ndio maana unazunguka katika maeneo moja, hauwezi ukasonga. Wewe hujawahi kaa chini kujiuliza, wokovu huu wangu huwa unamfurahisha Mungu ama huwa unanifurahisha mimi?
Yes.
Kwa sababu wokovu mwingi ambao ninauona sasa hivi ni pole kwa sababu ya kujaji, lakini Biblia inasema kana kwamba tutawajua kwa matendo yao.
Yes.
Mtawaelewa kwa matunda yao. Wewe ambao unasema umeokoka, ni wangapi ambao katika pale kazini wanafanya na wewe wanaweza wakakiri na kushuhudia kana kwamba wewe umeokoka? Wokovu wako umekuwa ni wokovu wako tu, na wokovu wako unakuwa ni kama kitega uchumi tu. Basi tunafaa tutangaze msimamo, tutangaze msimamo kwa kumgeukia Kristo, na tukimgeukia Kristo, basi Kristo ataweza kutushangaza na ataweza kutufanya vyombo za kuweza kutumika, na tutasonga kiwango kingine. Mwezi wa kwanza inaweza ikawa ulikuwa mzito kwako, mwezi wa pili ukawa mzito pia kwako. Mwezi wa tatu unafaa uchukue hatua. Chukua hatua ya imani. Ukichukua hatua ya imani itaweza kusaidia. Kumbuka wale watu waliokuwa na ukoma, huo ugonjwa ambao uko ndani mwako, hiyo shida ambayo iko ndani mwako, hiyo kufungiwa nyumba ambayo wewe unafungiwa Januari kama lazima, huo ndio ukoma katika maisha yako, huo ndio ukoma katika mwili wako, huo ndio ukoma mbele zako. Basi kitu ambao unafaa ufanye ni uchukue hatua. Chukua hatua ya kuamua. Kama ni mbaya, wacha iwe mbaya. Kama itafanyika, itendeke, ikose kutendeka aje, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitaamua kufanyia Bwana kazi. Na ukifanya bila unafiki, utaweza kuona Mungu mkubwa katika maisha yako. Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Mimi nimesema tu niseme jambo nawe. Wakati mwingine nikiingia mahali hapa, kuna kitu ambacho nitakufundisha siku moja ambao kinaitwa msingi. Maana Biblia inauliza msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Basi nitakufundisha, utajua kitu ambacho hujui na itakusaidia sana katika maisha. Basi ubarikiwe sana na ubarikiwe sana. Narudisha nafasi hiyo kwa mtumishi wa Mungu amalizie. Basi barikiwa sana. Asante kwa hiyo nafasi.
Thank you, Reverend Titus Mwema. May God bless you and do you good kwa sababu ya hiyo kumalizia vizuri. May God do you good and he blesses you. Kwa hivyo kwa hii nafasi ninataka pia nimrudishie hii nafasi pia akaweze kuelezea kanisa iko wapi, mahali ambapo anahudumu, na pia wanapatikana lini, wakati wa huduma ni lini, na pia tutabarikiwa zaidi.
Basi kwa majina ni Rev Titus Mwema, ukipenda unaweza niita ndugu Titus, kwa sababu title haina maana kama ufanyi kama title. Basi tuko pale Matopeni, mahali ambapo tuko karibu na shule ya Mount Carmel. Hapo ndipo tuko, hapo ndipo na hudumu, na tumeona Mungu mahali pale akitenda mema na akitenda makubwa. Basi nakukaribisha pale, ukipata nafasi karibu tuweze kuwa pamoja na Mungu ataweza kutenda mema. Na ukikuja pale ujue mimi ni mkali kidogo, kwa sababu tusipowaambia ukweli basi mtakaa wafungwa miaka nenda rudi. Lakini tunapowaambia ukweli, ukweli utawaweka huru, nanyi mtafurahia baraka na ukuu wa Mungu. So karibu pale uone Mungu. Sadaka yako si kitu ya maana sana kama wewe kuwa sadaka iliyo hai. Basi ukifika pale utajua uzuri wa kuwa katika nyumba la Bwana. Karibu sana. Asante.
Thank you very much, Reverend Titus. Na pia huduma pia mahali ambapo niko kanisa, tuko hapa Kayole Matopeni karibu na shule ya Focus. Kanisa inaitwa Zion Fellowship Church. Hapo ndio pia tunafanya kazi ya Mungu, na pia Wednesday tunakuanga na Bible study pamoja pia na huduma, na siku katikati ya wiki ukinihitaji pia ninapatikana. Tumeona Mungu akifanya miujiza na ishara, saratani zinapona, viwete wanatembea, milango mikubwa Mungu anaifungua. So ukituhitaji unaweza chukua hii namba 0723 028 249, 0723 028 249.
Hiyo namba pia unaweza piga ukihitaji maombi, ukihitaji directions za kanisa, ukihitaji guidance and counseling, na pia hiyo namba pia unaweza tuma msaada wako, unaweza tuma chochote ambacho uko nacho. Kama siku ya leo ungekuwa uko na kitu hata utusupport, twende tukunywa maji, tunaweza furahia. Haleluya. Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha na vigelegele. Ukisoma Matthew chapter 10 verse 40, Biblia inasema ya kwamba amkaribishaye ama ampokeaye nabii kwa kikombe cha maji baridi atapokea kipaji cha unabii. Ampokeaye mtume kwa kikombe cha maji baridi atapokea kipaji cha utume. Chochote uko nacho unaweza hata kutusupport, hata kama uko na 10, hata kama uko na 20, hata kama uko na 50, hata kama uko na 100, hata kama uko na 200, hata kama uko na 500, hata kama uko na ngiri, hata kama uko na milioni, leta tufanye kazi ya Mungu, na Mungu wa baraka atatubariki, na pia huyo Mungu atatuinua na atatutendea matendo makuu na matendo ya ajabu. Kwa hivyo kwa hii nafasi nataka mahali popote mlipo tunawakaribisha pia kwa hii studio ya Simbanest Radio, Simbanest TV. Kujeni mfanye chochote ambacho ungetaka, hata kama ni recording, hata kama ni advertisement, hata kama pia ni interviews, hata kama ni podcast, hata kama ni talk shows, hata kama ni live shows. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.
Ya mwananchi.
So kwa hii nafasi ninataka mtumishi wa Mungu atumalizie kwa maombi, na pia tutabarikiwa. Na pia anapoenda kuomba pia chochote uko nacho unaweza kutusapoti, na Mungu wa baraka atatubariki. Biblia inasema kuhani anakulia kwa madhabahu. Chochote uko nacho, feel free to sell for us, and I know that God is going to do good things for us in Jesus' name. Amen.
Basi uko hapo na hujaokoka na ungetamani kuweza kuokoka, basi mahali ulipo sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimejijua mimi ni mwenye dhambi.
Yes. Bwana Yesu, siku ya leo nimejijua mimi ni mwenye dhambi.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, uyaandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, uyaandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka, nitakukiri wewe ni Bwana
Kuanzia leo nimeokoka, mimi nitakiri kuwa wewe ni Bwana juu ya maisha yangu.
juu ya maisha yangu. Basi aminia mahali ulipo, tukaweze kuomba pamoja. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye una shida yoyote, basi tamka hilo shida tunapoenda na kuomba, naye Mungu ataweza kutenda wema.
Yes.
Baba ni asante, Mtakatifu ni asante, Mungu wa rehema ni asante. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wewe uliye mwaminifu, wewe uliye wa sababu, Bwana tunakuita Mungu wa rehema. Kwa hiyo Jehova mtazamaji na hata msikilizaji, Jehova mfalme ambaye Bwana amechukua muda wake Bwana mabwana kuweza kusikiza kile ambacho tumefundisha, kwa sababu wewe Bwana mabwana ulitaka tukaweze kufundisha. Tunatamka baraka juu ya maisha yake, tunatamka uponyaji juu ya maisha yake, tunatamka ukombozi na ulinzi juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Kwa wale ambao wameokoka, Bwana mabwana, unasema mwenye dhambi mmoja akiweza kuokoka, malaika huko juu mbinguni ufurahia. Bwana mabwana, ninajua kuna watu ambao Bwana mabwana wameokoka. Adonai, ninaomba Bwana ukaweze kutenda wema, ukaweze Bwana mabwana kutenda maajabu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya giza, mipango yote ya uganga, mipango ya uchawi, maroho zote za mizimu zipate kushindwa, ndoto zote mbaya ambazo zinasumbua watu, Jehova Jireh, Yesu mwana Mungu, ambao wametamka kwa midomo yao, katika jina la Yesu Kristo tunazikataa.
Katika jina la Yesu.
Mungu wa rehema, tunafungulisha ndoto kutoka juu mbinguni, maana unasema kana kwamba unanena nasi kupitia kwa ndoto.
Yes.
Adonai Yesu mwana Mungu, ninaomba ukapate kuonekana katika redio hii Jehova Jireh, Yesu mwana Mungu, tunanena baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya maisha yao katika hiyo nafasi ambayo Bwana mabwana umewapa. Bwana mabwana, Mungu wa rehema, naomba Ukawahudumie na kuwatumia kwa kiwango kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana wakafike kule ambao hawakudhania wanaweza wakafika, katika jina la Yesu Kristo, wakapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mtakatifu Bwana mabwana, tunapotoka na kuenda, Mungu wa rehema, naomba ukatembee nasi katika mipango yote tuliyo nayo katika siku ya leo. Wacha Baba ukapate kuitimiza, wacha Mungu wa rehema ikapate kutimia, na wema wako Bwana ukapate kuonekana. Asante Mtakatifu, asante kwa kila moja ambaye Bwana amesikia neno hili. Mubariki Bwana, mtumie kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Bwana majeshi. Onekana Bwana katika familia zetu, onekana Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
And now by the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Thank you very much. May God bless you and do you good. Shalom, shalom, shalom. See you next time.
Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.